Bana, location inasoma Ununio, sehemu ambapo mshikaji wetu Tonya ametuambia yuko maeneo haya bana, katika harakati za kutafuta tafuta umbea kidogo. Mambo mzima safi, mbona okay, nikajua basi unanizuia nisiingie ndani.
Wa kwanza. Poa. Mzima, karibu. Usiingie ndani kwanza na.
Mambo ya sanitizer, kujisanitize.
Unaona sabuni hapo una.
Hapa sasa tuko vizuri eh? Hapa tuko vizuri eh bana.
Yeah. Yeah, kuna tissue
Tishu eh? Mambo ya kufutafuta mikono kidogo na nini bwana.
na kupima na joto. Sorry.
Sawa sawa.
Huo vizuri.
Niko vizuri eh? Sasa na ngapi?
35.8.
Asante. Bana, tumeambiwa Tonya, Matonya yuko hapa eh?
Yupo.
Sawa.
Karibu.
Simu zimeita katuelekeza bwana yuko mitaa hii.
Ya, karibu Dynasty Beach. Hapa full body sanitizer, inabidi ujisanitize hapa.
Na hapa tena. Mko vizuri.
Full body sanitizer, karibu.
Nimekubali. Nimekubali. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Hapa nafanyaje?
Unaingia hivi? Unavaa unapita kama tatu alafu unapita.
Umeona sasa shughuli iliyoko hapa eh? Mambo ya kusanitize. Bwana bwana. Sio poa.
Karibu.
Huu utaratibu hapa siku zote.
Yeah. Alafu kutokana na hii corona ndio maana tumeweka hiyo mashine hapa.
Basi mko vizuri. Matonya amekaa sehemu gani?
Aweka pale mbele.
Basi sawa.
Tena kusogeza sogeza kidogo.
Acha tukamcheki Tonya. Tonya yuko hapa anakula bata. Bwana da. Basi mko vizuri sana.
Yeah.
Tonya wana kujaga mara kwa mara huko.
Anakuja mara kwa mara. Ndio kiwanja chake hiki.
Ndio sehemu. Sehemu ya kula bata.
Yeah.
Panaitwaje tena?
Dynasty Beach Resort.
Dynasty Beach, maeneo ya Ununio. Yuko wapi? Yuko wapi huyu mjomba?
Yupo pale, yule pale.
Okay. Asante.
Okay.
Umetisha. Tonya time, Tonya mbili yuko maeneo haya bwana. Mshikaji katuambia bwana yuko pita hiki. Sio mbaya. Twende tukapiga naye story. Mshikaji unajua siku nyingi hajaonekana. Kuna vitu kibao hatakiwa aongee. Tonya mbili. Bana huyu mnyama kabisa bana, huyu mnyama kabisa bana, tumambua hii kipande hii ni ya kwake daily yani. Tonya mbili baba.
Imekuwaje?
Inakuwaje bana?
Kabisa kabisa mwanangu, shwari.
Shwari. Bana hii location da simu imeita bana. Kata sijui Baribichi Ununio mbona tumedondoka.
Kweli mwanangu, da ndo maeneo yangu. Miaka 7 saizi.
Hizi sherehe ni ile ile au?
Unajua kwa sababu pia kipindi hichi cha corona au vipi bwana, inabidi upate sehemu tulivu ambayo sehemu ina uangalizi wote, umeelewa? Sio kwa sababu ya corona tu, lakini tunakuaga sehemu tulivu kama hii muda wote. Kwa hiyo Dynasty mimi nafikiri ndio sehemu yangu ambayo naikubali, umeelewa?
Yeah. Unyama kabisa.
Karibu.
Naona unyama kama wote hapo mzee wangu.
Karibu mezani, mambo yako hayo, mambo.
Bana mambo yangu haya. Tonya mbili. Mtu wa bebe. Tonya kumbe mambo bana hii ndo mambo yako.
Karibu.
Bana Matonya mzee.
Hamna washikaji zangu tu bana anakuwa nao. Na mbona unanipakazia hiyo?
Washikaji. Washikaji. Washikaji huko kwa tuna
Washikaji zangu bwana, ni
njoo tupige story Tonya bana, njoo tupige story kidogo. Long time bana, unajua
simama hapa ni kucontrol, mimi si unajua ndio controller.
Unataka kuni control.
Ni kucontrol. Washikaji zangu hao.
Okay. Long time bro bana, muda mrefu sana.
Wrong time. Sorry babangu. Baba tuko vizuri.
Njoo tu chill Tonya.
Kweli?
Tukikaa hivi ndio itakuwa ina sound vizuri, wakati huo tunakula vitu vyetu. Bana, huu taratibu ningekuwa nao, natamani niwe na hang tunatonya daily yani mzee wangu.
Kweli?
Natamani ni hang bwana, hili bata sio mchezo mzee wangu.
Tamani, tamani. Mimi nakuruhusu tamani.
Au niingie kabisa.
Tamani Ukitamani ndio unaingia kabisa, wala hamna shida.
Long time, long time no see.
Bro, long time hatujaonana. Lakini unajua majukumu, dunia nayo inakimbizana, binadamu tunakimbizana, kila kitu kinakuwa motobati.
Okay.
Mama, nimekuagizia hii itakupendeza?
Sawa.
Huh? It's for you.
Mambo ya Tonya mbili hayo. Mambo ya Tonya mbili bana. Tonya, umekuwa uonekani sana mjini. Nasikia bata lako asilimia kubwa ni Nairobi. Ukija Bongo hapa ni mara chache sana mzee wangu.
Actually sio bata. Bata ni moja ya lifestyle ya Matonya, lakini sana mihangaiko ya kidunia unajua, kwa hiyo sio kwa ubaya, lakini kweli shughuli hapa ndani nje, hapa ndani nje, tunajihangaikia. Unajua lazima tujihangaikie kama vijana, kwa sababu tunaamini kabisa iko kesho itafika, Matonya hawezi kuinua hata mguu, inabidi aletewe manini, aletewe nini, umeelewa? Kwa hiyo tunajiandaa na kesho yetu ya kimaisha ya kawaida ya kama binadamu, lakini tunaandaa pia utulivu. Unajua pia Mungu anaupenda, sio kama labda sisi tu binadamu, lakini utulivu unaepuka vitu vingi. Kwa hiyo mihangaiko, utulivu ndio vitu ambavyo unavizimia.
Na story ambayo ninayo, moja kati ya wasanii ambao pia ni matajiri, yani uwezi ukisema wasanii ambao pia wako kwenye mainstream kukosa kumtaja Matonya. Sasa hivi mna mjini wanakuita Doni sasa hivi mzee wangu bwana. Nasikia unamiliki mijengo mingi sana mjini bwana. Tonya amekuwa mfanya biashara, leo anaweza kajenga nyumba hapa akauza. Hii biashara umeanza lini kwanza?
Hao jamaa wamechelewa tu kupata hii taarifa, lakini mimi niko hivyo tangu miaka 7, 8, 9 nyuma. Sema Matonya pia sio mtu wa kujinadi sana, lakini mmenifuma ndio imekuwa sasa hivi ndio watu, lakini miaka 9 nyuma, 8, sio kwa ukubwa ule ambao unaofikiria, lakini kwenye nyingi biashara zangu ndogo ndogo, mimi ni mjasiriamali mdogo tu, sio mkubwa vile, lakini sana napendelea kufanya kitu ambacho naona nina uwezo nacho. Mara nyingi nimejikuta niko kwenye hiyo system ya kujenga na kuuza, nilikuwa sina uwezo wa kujenga 10 au 15, umeelewa, lakini na uwezo wa kujenga 2, 3 nikauza, kwa sababu nimejikuta najenga sehemu fulani ya kuishi mwenyewe, yani ilivyotokea, alafu nakaa pale, kuna muda napachoka kwa sababu kuna sehemu fulani naenda kumtembelea mwanangu, napoona dai sehemu ya kinyama sana hii, da, kama ningejua mapema. Kumbe sio swala la kujilaumu, unauza pale, unahama, unahamia. Kwa hiyo nilikuwa nafanya nauza kwa kuhamia kutafuta sehemu nzuri ya kuishi, lakini nikajikuta mbona hii pia inaweza kuwa biashara, kwa sababu washikaji zangu nikiwaambia bana nauza, watu kweli wanakuja wanatoa hela, umeelewa?
Pengine.
Nikisema nauza kwa ajili ya ukaribu wa watu, maisha ambayo tunaishi na watu vizuri. Nimejikuta iko hivyo. Kwa hiyo sasa nikaingia ndani kabisa, nikaona hii inaweza kuwa biashara.
Okay.
Yes.
Nice, nice. I like that. Anyway, moja kati ya ngoma ambazo pia zina hit zimekuwa hit na tuseme ni ngoma fulani imeishi. Sasa hivi tumekuja na version ya pili, Dunia Mapito. Last time wakati nikisikiaga habari za misiba nikisikia ile ngoma bana mzee I get pain, unajua Tonya eh. Sasa hivi umekuja na version ya pili. Kwa nini Tonya umekuja na version ya pili Dunia Mapito?
Mimi version 2 Dunia Mapito imenifanya hivi. Nimefanya Dunia Mapito kwenye ukubwa kabisa. Lakini unajua Dunia Mapito niloifanya inaishi mpaka leo kwa sababu ya ukubwa wa idea yake. Lakini bila kuangalia idea, Dunia Mapito yenyewe, dunia ni dunia na mapito ni dunia, tunaishi alafu tunakufa.
Mapito.
Kwa hiyo dunia mapito, tunaishi alafu tunakufa. Kwa hiyo Dunia Mapito yenyewe inataka iseme kwamba ukiwa unaishi kwa kujua kama kuna kifo, lazima uishi kwa nidhamu, uishi kwa hofu ya Mungu, unaishi kwa kujua kama kuna kesho sipo, umeelewa? Kwa hiyo utaishi kwa matarajio. Kwa hiyo nimefanya version 2 kwa ajili ya kuwakumbusha tu. Binadamu tunakuwa wasaulifu kwa namna moja au nyingine. Tunakuwa wasaulifu vipi? Unakuta leo hata mshikaji wangu wa karibu anaweza kudondoka hapa, tukaenda tukazika, lakini siku 2, 3, 4 tumesahau. Hatujifunzi pia kulingana na alipodondoka kwake. Kwa hiyo Dunia Mapito nimeweka kama kumbukumbu kwamba bana, watu wasijisahau, Mungu yupo, anaweza kufanya lolote, yeye ndio mwenye nchi, mwenye dunia. Kwa Kwa hiyo tunakumbushana, sio mimi tu, hata misikitini, makanisani, madhehebu tofauti yanakwenda pale watu wazima na ndevu zao, lakini wanakumbushwa, wanaenda makanisani wanakumbushwa kwamba bwana, unatakiwa moja mbili, tufanye hivi, tuache. Na ni watu wazima, ina maana binadamu tuna usaulifu. Na Jumapili nyingine wenzetu wanakwenda wanakumbushwa tena yale yale, kwa sababu binadamu ni wasahau.
Yale yale.
Na misikitini kila muda sisi tunahudhuria vipindi kadhaa kwa siku, umeelewa? Kwa hiyo tunakumbushana, na mimi kama upande wangu naamini kabisa kama mimi, kuna watu hawapendi kwenda misikitini wala kanisani, lakini wanasikiliza muziki. Kwa nafasi Mungu amenipatia, nimeamua niweke version 2 ya Dunia Mapito kwa ajili wajifunze pia.
Okay. Tonya, unajua wasanii wengi sana sasa hivi bana, asilimia kubwa Tonya, wasanii wengi sana michongo ya album mlipotezeaga. Na by the way sasa hivi bana, asilimia kubwa biashara ya muziki iko kwenye social media, social networks na vitu kama hivyo. Unakuja na album. Kwa nini Tonya umekuja na album na tusifanye tu ngoma moja moja, na sasa hivi umekuja na album?
Nimekuja na album, watu walimisi album, wanamisi Matonya atoe nyimbo labda 3 2 kwa mwezi mmoja au miezi miwili. Sometimes nashindwa kutoa nyimbo 3 2, natamani kwa sababu nyimbo zipo, lakini natoa moja alafu labda miezi moja wa pili nakuwa niko nje ya nchi. Umeelewa? Mimi nina familia yangu nyingine iko London pale Birmingham. Kwa hiyo mara nyingine nakuwa niko mbali nayo kwa muda mrefu, lazima niende niwaone. Lakini pia sio pale, niko na bibi yangu, niko na mama yangu nyumbani Tanga, alafu kuna sehemu inaitwa Lushoto milimani kule. Mimi tuseme nina mapenzi, mimi nawapenda sana. Kwa hiyo mapenzi yangu nafikiri wao wananipenda zaidi. Kwa hiyo unaona mimi najigawaje, lazima niwe nao, unajua lazima wafurahie mimi. Niwe nacho nisiwe nacho, wanataka kuniona tu. Kwa hiyo najikuta ile time ambayo natakiwa nitoe kazi, sitoi kazi kwa wakati. Ukiachana na majukumu yote na majukumu tu ya kawaida ya kimaisha ya kawaida. Unaona dunia inavyoenda mbio hivyo. Unaweza ukajisahau mpaka ukamsahau Mungu, unaona ndio vitu yani, kwa hiyo yani hai sio bata, inaitwa mapumziko.
Ili bata sio mchezo mzee wangu. Au sherehe.
Mapumziko. Yani ndio kinakuwa Kiswahili rahisi zaidi.
Sema Tonya bwana, wewe na Mr. Nice mnatusumbua bwana kwenye shughuli hizi bwana.
Mr. Nice yule brother yangu, yule brother yangu, yule mkubwa wangu.
Mnatusumbua sana kwenye swala la sherehe bwana.
Yule siwezi kushika naye meza moja. Yule ni kakaangu mkubwa kabisa.
Okay. Let's talk about album. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na album.
Albamu yangu itakuwa na nyimbo 20 na tayari nayo mkononi. Sasa hivi tuko kwenye maongezi ya watu kadhaa. Kama unavyojua sasa hivi, zamani tulikuwa tunapeleka album kwa Muhindi, unaenda unachukua fuba lako la hela, Muhindi anakutilia kwenye rambo, kwenye nini. Unachukua mzigo wako pale, unachukua taxi kama unamchuma unatia, unatembea. Lakini sasa hivi hakuna huo utaratibu. Kwa hiyo sasa hivi tunauza kwenye platform tofauti kwa njia za mitandao. Kwa hiyo niko na maongezi na watu kadhaa, niko na Boom Player pia, naongea nao Boom Player. Niko na rafiki zangu wa Kenya, nafikiri wanaitwa, naweza kuwataja kwa sababu sio mambo ya siri eh? Ninao hapo naweza kuwataja. Niko na maongezi nao pale Nairobi. Tulikuwa jana tuna kikao. Unajua vikao vingi tunavifanya kwa njia ya simu
Ya mambo ya corona na nini.
kwa sababu ya corona.
Tonya, last time nilisikia unataka kufungua lebo na moja kati ya wasanii ambao pia ulio mention pamoja na Gigi, au sio? Na mshikaji wako mmoja, ingawa jina pia limenitoka kidogo. Tonya ulishaga wapi ule huo utaratibu? Na by the way pia ushikaji wako I think kama na Gigi umekufa hivi.
Gigi mwanangu sana. Alafu mimi nampenda yule Sister Du mwanangu sana. Namkubali, yuko real. Gigi yuko real sana. Yaani katika mademu washikaji zangu nilikuwa nao wengi. Lakini nikimwangalia Gigi, yule unaweza kumwambia na chupi yako imefanya hivi, akwambia ndio ilikuwa hivi. Hana noma, akwambia sijui ilikuwaje, sijui hana noma. Namkubali, yuko real.
Sisi tunapenda. Unajua sisi watoto wa kiuni tunapenda mtu awe real.
Ila lakini mihemko kidogo kwa Gigi ilikuwepo kidogo mzee wangu.
Miamko ndo nini? Miamko ndo nini?
Mihemko.
Ndo nini sasa? Hebu niambie vizuri. Unajua sisi tuchako wazee.
Mambo ya kukaa kidogo. Atanuia radhi shem kidogo hapo pembeni. Atanuia radhi kidogo shehe wangu. Atukue kutamani tamani kukaa hivi.
Alafu sio shemeji yako huyu mwanangu. Nimekwambia huyu mwanangu mshikaji sasa.
Mshikaji.
Yaani huyu mwanangu kabisa.
Mwanangu kabisa.
Mwanangu yani.
Mwana vipi mwana?
Poa.
Mwana huyu mwana Tonya
Mwanangu sana, mwanangu sana.
Gigi mwanao huyu pia mwanao.
Gigi mwanangu.
Wote wanao.
Wanangu wote wanakuwaga wa ukweli. Wanangu, Gigi mwanangu. Hata yeye mwenyewe ukikutana naye atakwambia.
So lebo vipi lebo?
Mimi na idea mbili tofauti. Idea ya kwanza ambayo nimeijaribu sikufanikiwa kwa sababu nilipata talanta tofauti, vijana tofauti. Kiukweli ni marafiki zangu nawapenda, wadogo zangu, lakini unasikia huyu anakaa Mbagala, huyu anakaa Temeke, huyu anakaa Mikocheni B, huyu anakaa. Sasa unajua sometimes unawahitaji kwa wakati mmoja uwapati. Unajua ile nayo pia ina. Kwa mimi nilichoamua nikasema nitengeneze nyumba moja kwa ajili tu ya vijana. Natengeneza nyumba kwa ajili ya vijana, nyumba ya vipaji. Nikikutamani hata kama uko Singida au uko Malawi au nimekutana na wewe Kenya au wapi, na kuchukua kama najua una kipaji, naenda na kuficha kwenye nyumba ya vipaji. Hapo kuna studio, tutakuwa mnafanya mazoezi, kuna teacher ambaye ata clear vile kila kitu, upande wa mazoezi, upande wa nini, timetable ya nyumba yote itakuwa inapangwa. Itakuwa ni jambo serious. Tayari nishaimaliza, kuna vitu vichache vinanisumbua kwa sababu najua mimi nafanya vitu peke yangu, hakuna mkono labda wa nani wa nani, umeelewa. Nilianza kufanya peke yangu nikiwa na bi mkubwa, mamangu ndo mtaji wangu, watu wangu wa karibu, umeelewa. Kwa hiyo natengeza nyumba kubwa nzuri, itakuwa na kila kitu ndani. Kwa hiyo watu wangu wote sasa hivi watakuwa pale.
Sawa, Tonya, unajua asilimia kubwa story ambazo zinapigwa wasanii wengi ambao walikuwepo way back, asilimia kubwa ukiangalia angalia kama wana stress ya muziki, lakini pia tukiangalia Tonya Mbili hana kabisa stress ya muziki na hana stress kabisa ya maisha. Tumetengeza vipi empire mpaka leo maisha yanakuwa tu ni mterezo Tonya? Washikaji zetu wanapata stress, wengine mpaka wanagombana. Ukimtajia jina la Diamond anapata stress.
Wanakuwa labda washamba, wanakuwa washamba, ni ushamba tu, lakini kila kitu ni kukiendekeza. Ukikiendekeza kitakukosti. Umeelewa? Kwa sababu nasema unanikata, naona kama bata linaniacha wewe, nawe unaniuliza maswali, hujamaliza maswali yako yaishi.
Maswali hayajaisha mzee.
Hebu wewe unataka kutumia muda gani kwenye interview?
Kama dakika 3 fulani hivi tunamalizia mzee wangu.
Zikipita dakika 3 napiga ngwa, ngoma inakatika au vipi? Wake bana, unajua unanitoa.
Na kukata na kurudisha.
Unanikata unanirudisha, noma sana. Hebu rudia sasa ile swali lako tuanze dakika moja na anza.
Lile swali langu ni kwamba Tonya, wasanii wengi sana wa zamani kama ukiangalia baadhi yao, sio wote, baadhi yao, asilimia kubwa wengi kama wana stress, lakini pia Tonya Mbili ukimwangalia kuanzia bata alopiga leo, mziki ambao pia anafanya mziki ambao hauna stress, ame relax kidogo. Walifeli wapi washikaji? Na ukiwatajia pia baadhi ya majina wanakuwa wana mind sana, unawakumbusha machungu yani.
Da, hiyo kwanza haipendezi. Haipendezi. Usimchukie mtu. Usimchukie mtu kwa sababu Mungu ana sababu zake. Kwa sababu hata wewe unamchukia, wewe ulikuwa haupo mwanzo. Walikuwepo waliokuwepo. Sasa ukimchukia dogo au unamchukia mtu mwingine yote, hiyo kidogo mimi nafikiria haileti. Dogo anafanya nini? Anachofanya anapeperusha bendera ya Tanzania. Kama wewe unamchukia, labda unapeperusha bendera ya Malawi. Umeelewa? Kwa hiyo usimchukie.
Kwa hiyo kuna wasanii wanamchukia Diamond.
Labda kama wana sababu zao nyingine wanashindwa kuheshimiana, lakini mimi nafikiria kwa upande wangu, mimi nafikiri dogo yuko sawa, Au vipi bwana eh? Sema sometimes wewe umeniuliza swali zuri, lakini sometimes waandishi wa habari wengine wanakuja wananiuliza maswali mengine ya kinoo sana, ya kifoo, yani ya maswali mengine kwamba dogo ndio yeye kapeperusha sijui nini. Sasa ukijibu lile swali kama ipasavyo linaleta tatizo jingine.
Nyingine.
Umeelewa? Na siku hizi watu mnanunuliana mabando kwamba mtu akikosea mnamtukana pale ndani.
Hivi kumbe mambo yapo eh?
Haya mambo yapo, lakini swali lako leo limekuwa zuri, nimekufurahia sana. Mimi nafikiria waache kuchukiana, bendera ni moja ya Tanzania. Tanzania ni yetu wote. Umeelewa? Kama wana matatizo, matatizo yakosekani. Unajua sisi ni binadamu, ofisi tunaofanya ni moja, sanaa moja. Hata ofisi za kiserikali kuna migongano, sio sisi tu. Na wanakaa wao wanamaliza, sisi inakuwaje? Sisi tunashindwa tu kuyamaliza matatizo yetu. Matatizo yapo, labda matatizo sometimes chuki nini zinapelekea watu wanazungumza majibu tofauti, lakini mimi nafikiri tuache. Tuache tupambanie kombe moja tu.
Kumbe ni lile lile
Kombe moja tu la Taifa Stars, sio Yanga sio Simba.
la Tanzania.
Mara mama yake.
Asante Tonya, last time nakumbuka ulifanya ngoma na Rich, ulifanya watu vizuri na bata huku linapigwa.
Tayari hiyo. Au unasemaje? Mama uko poa? Pole.
Ah, bwana Tonya mbili bata linapigwa la kutosha sana. Mzee wangu, mara mwisho nakumbuka ilikuwa si mwaka gani ulifanya ngoma na Rich Mavoko mule mule, au sio? Na baadaye Mavoko tukasikia ameenda WCB kwenye lebo ambayo pia ilimfanya afike pale ambapo alifika, au sio?
Mule mule.
Na juzi kati pia tumemwona Harmonize anatangaza kwamba anamtaka msign Mavoko kwenye chama lake. Unamshauri nini Mavoko? Arudi kwenye lebo, aendelee kumaintain game yake kama solo artist, kama ambavyo pia leo Tonya anakomaa na game yake.
Rich Mavoko ana majibu yake, nikimjibia mimi nitakuwa mnafiki sana. Lakini kama anaweza ku maintain mwenyewe, afanye mwenyewe. Sababu Rich Mavoko mimi naamini ni mkubwa. Rich Mavoko mkubwa sana. Umeelewa? Lakini kama anaweza pia kuenda kwa Konde, aende. Wote ni vijana, wote ni watafutaji, wote taifa letu ni moja. Mimi napenda kusema kitu kimoja tu. Yaani wote tupambane, watu waende. Iwe unakuwa kwa Rich, uwe unakuwa kwa Msaga Sumu, uwe unakuwa sijui kwa nani, kwa Afande Sele, uwe unakuwa kwa nani. Waende, lakini wawe na nia moja tu. Yaani kila mtu awe na jambo moja. Tunapambania kombe moja, tutashinda. Lakini huyu akiwa na mawazo tofauti, huyu anakuwa na mawazo tofauti, hiyo hatuwezi kushinda.
Watu wanasema bwana Mavoko akienda kwa Konde Boy kama atakuwa anajishusha fulani, kwa sababu Rich alishakuwa mkubwa tangu kitambo.
Hakuna ukubwa, hakuna ukubwa. Kwani babako yeye hajawahi kufeli afu akaja kukuchukua hela yako, hela mfukoni kwako? Babako hajawahi kufeli?
Kila safi alishachukua.
Mbona majibu rahisi tu, watoto wadogo wanataka sisi tuongee tu vitu vya kinani. Wewe unajua babako anatafutaje hela? Ushapata taarifa kwamba babangu analeta unga daily, tunakula na hana kazi, anatoa wapi pesa? God damage.
Tonya mbili.
Unajua lazima hiyo maswali mjiulize. Sisi unajua sisi hatuta, kwanza sisi unajua heshima inakuja bana. Heshima sio ya kuibembeleza. Kwa hiyo kama watu wanafanya kazi nzuri, waache wafanye kazi nzuri. Tupiganieni Tanzania, usipiganie umimi wako tu eti mimi mimi a. Hiyo haiwezi. Mimi tu mwenyewe nataka kwenda naweza. Unaenda unagombania matuzo mwenyewe, unakwenda unafanya nini? Kwani waliotengeneza umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu, unafikiri mahanithi wale? Wale watu na akili timamu kabisa. Umoja ni nguvu, tengano.
Udhaifu.
Malizia, toa hii useme vizuri. Umoja ni nguvu.
Udhaifu Tonya mbili.
Basi. Hao ni wazee wetu. Sasa kama unashindwa kusikiza hata wazee, unajifanya wewe ndo mzee kabisa. Au utakwama.
Dadi Tonya mbili.
Au mama nimekosea? Eh?
Sema interview ya kizazi sana mwanangu.
Of course lazima iwe ya kizazi, si wazazi wenyewe wako ndani.
Dadi Tonya.
Wazazi wenyewe wako ndani.
Tonya, unajua miaka mingapi imepita sasa hivi bana tangu Roma achomoke Tanga kule bana, tujapata new generation kutoka Tanga. Kwa nini?
Nitaongea na kamati ya Tanga. Tanga tuna kamati. Nitaambia nimeulizwa na online TV ya Carrymastory, wamesema Tanga kulikoni?
Asante.
Nani?
Kwa hiyo nitakaa na kamati. Jamani, tumelala mkeni. Hilo nitakujibu.
Tanga unakosea wapi?
Nitakujibu kwa sababu namba yako ninayo, nikishapata tu taarifa. Story wapi? Jibu la Tanga liko tayari, njoo. Tusimalize leo leo kila kitu.
Sema hiyo kamati.
Utakuwa unitafuti wewe siku nyingine.
Sema hiyo kamati. Bana, tumekuwa na good time na mshikaji wetu Tonya Mbili, au sio? Mmoja kati ya washikaji ambao pia pamoja na kwamba muone kivile bata ndo kama hili linapigwa, au sio? Bana, tuko sehemu moja inaitwa Dynasty, au sio? Sehemu ambayo pia Tonya anapiga piga bata zake hapa. Unafahamu pia corona imekuwa ni issue kidogo. Na Tonya pia hapendi kukaa sehemu ambayo ina mikusanyiko mingi kama unavyoona Tonya na washikaji zake.
Corona bana, corona bana. Da. Corona mpaka sometime tunajiuliza, yani watu wengi wanajiuliza kwamba bana inakuwaje watu watavuka? Yani corona imekuwa noma kila upande.
Au sio? Basi sawa. Bana, hii inaitwa Carrymastory TV. Bana, mimi naitwa Roger Mastory, nifuate kwenye Instagram yangu, andika Roger Mastory, lakini pia mshikaji wangu ambaye pia amenifanya mimi ning'ae na Tonya Mbili, Brotherhood_255 kwenye Instagram pale unaweza ukamfuata, na bata linaendelea bana maeneo haya na Tonya mshikaji wetu, au sio? Tumoja kwenye pia tunatafuta tafuta zile za ndani zile, za ndani zile.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.